Mheshimiwa Spika, dhahabu ni kama ilivyo petroli na diesel. Sisi kwa sasa hivi, Mheshimiwa Spika, tunavyoitreat dhahabu, tunaitreat kama bidhaa ya viwandani. Mheshimiwa Spika, utajiri wa Waarabu ni pale mafuta yanapopanda. Anayenufaika ni nchi ile kwenye ile difference ya kile kilichopanda. Mheshimiwa Spika, bei ya dhahabu kabla vita ya Ukraine haijaanza ilikuwa ounce moja dola 1800. Lakini siku bomu limedondoka moja, bei iliruka mpaka 2100. Ongezeko la dola 300 ambao sawasawa na dola 10 kwa gramu. Hoja yangu hapa, Mheshimiwa Spika, najaribu kuijenga. Je, hiki kilichoongezeka ni mali ya nani? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, yule mwenye mgodi alikuwa anachimba na anapata faida, na hiki kilichopanda hakikupanda kwa gharama ya uzalishaji, kilipanda kwa hofu iliyoingia duniani. Kwa wenzetu, Mheshimiwa Spika, pesa hizo ni mali ya serikali 100%. Nasema hivyo kwa sababu, Mheshimiwa Spika, mwenye mgodi hawezi kulalamika kwa sababu yeye gharama ya dhahabu, Mheshimiwa Spika, haitokani na bei unayouza, inatokana na wewe unavyoendelea. Kwa hiyo kilipodondoka bomu, bei ya dhahabu ilipanda muda ule ule. Na tofauti iliyoko hapo, Mheshimiwa Spika, kwa uzalishaji wa dhahabu kwa Tanzania ambao ni karibu tani 45 kwa mwaka, ni sawasawa na dola milioni 40 kwa mwezi. Pesa hizo, Mheshimiwa Spika, kwa rate ya leo ni sawasawa na bilioni 200 kwa mwezi. Ni tofauti ya bei iliyotokea baada ya bomu kudondoka. Wenzetu Waarabu, Mheshimiwa Spika, ndicho kinachowapa utajiri. Hatajiriki BP, anatajirika yeye mwenye mali. Ni hesabu rahisi, Mheshimiwa Spika, haihitaji elimu kubwa sana. Ukiweka mpunga kwenye mashine ya mtu au ukaweka alizeti ukasubiri kuja kukamua, inapopanda bei ya alizeti, anayenufaika au mpunga, anayenufaika ni yule mwenye mpunga, sio mwenye mashine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuwaombe wenzetu wa wizarani, kwa sababu elimu hii ya madini, Mheshimiwa Spika, najua wakati mwingine tukiongea elimu kunakuwa na kamvutano. Mheshimiwa Spika, elimu hii ya madini ni mpya kwenye idara zetu na kwenye shule zetu. Kwa hiyo tuwaombe wataalamu kama wanaweza kushauriana na hao wenye mgodi, na hawawezi kukataa. Na hata tukiziacha hizi pesa, Mheshimiwa Spika, sio kwamba mwenye mgodi atanufaika, zitatengenezewa matumizi mengine ambayo yatazamia humo ndani. Kikawaida hizi pesa, Mheshimiwa Spika, ni mali ya serikali, zinaweza zikatusaidia mno, zinatosha kabisa kutibu watu wetu bure kwa mwaka na kuwapa hata watoto wetu wa shule, kuwapa chakula cha mchana. Mheshimiwa Spika, tuwaombe sana wenzetu wa madini wafikirie sana swala hilo, kama wanaweza kulipeleka linaweza likatusaidia hasa sisi tunatoka maeneo ya madini. Mheshimiwa Spika, baada ya mchango huo nitaka tu upande huo, Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.